So if you lack knowledge,
Hivyo unapopungukiwa na akili
if you don't know what your God can do,
ambapo haujui Mungu wako anaweza fanya nini, ile kitu aliandika na uamini kile aliandika na auamini kile amesema,
all what he wrote, and you don't trust it, and you don't believe it, then you are perishing.
kwa hivyo unaangamia,
You're being destroyed.
unaharibiwa wewe.
And not only that,
Na sio hivyo tu,
your future generations will be destroyed as well.
kizazi chako kijacho kitaharibika pia,
Because God turns his face away.
kwa sababu Mungu anageuza uso wake mbali na wewe.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
If that's you, start changing.
Kama ni wewe ni huyo, badilisha mienendo.
Then in Matthew chapter 15, verse 8 to 9,
Mathayo 15 mstari wake ni wa 8 hadi 9
he says, for his children that come into church,
inasema kwa watoto wake wanakuja kanisani,
that praise and worship,
wanaabudu na kumsifu
and do it with lips only,
na wanafanya vitu ambazo ni nzuri za kupendeza.
he calls them hypocrites
Anawaita wanafiki
because their hearts are far from God.
kwa sababu mioyo zao ziko mbali sana na Mungu.
They're doing it to impress others, to impress the pastors,
Wanaifanya ili wakafurahisha wengine, kufurahisha wachungaji,
and they're listening to the spirit of deception.
na wanasikiza roho ambao ni wa kupotosha,
The demons of deception are controlling them.
mapepo ambayo yanapotosha, ambayo inawaongoza.
Amongst us,
Na kati yetu tutaweza ona wakati tunafanya sifa na maabudu tunakaa kama nyani,
we will see when we're doing praise and worship, we're looking like monkeys at others. And when we walk into church,
na wakati tunapoingia kanisani
we're looking while others dressed in.
wengine tumevaa vizuri tunapoingia, alafu unakuja na unakaa unaangalia, mimi niko na nguo nzuri, ni nani ananiangalia?
And then you come here lounging. I've got the best dress. So who's looking at me? These are the ones
Hawa ndio
talking about.
neno la Mungu linaongelea.
You came here to please people.
Ulikuja hapa kufurahisha watu, kuja kuonyesha watu,
You came here to impress. Or you came to please the pastors.
ama ulikuja kufurahisha wachungaji au ufurahishi Mungu?
You're not pleasing God. You're honoring God with deceiving lips.
Unamtii Mungu na midomo ambazo ni za udanganyifu.
God does not approve of you.
Mungu hakuamini na kudhamini,
And he will not draw closer to you.
na hata kuwa karibu na wewe.
In Revelation chapter 3, verse 16,
Katika Ufunuo wa Yohana 3:16
we must know
lazima tujue
that we can't be lukewarm believers.
hatuwezi tukakuwa moto si baridi
We got to be either cold or hot.
kwa sababu wameitwa. Lazima tuwe baridi ama moto.
60% of the churches,
60% ya kanisa, watu katika kanisa ni watu wameenda tu kanisani,
the people in the church are churchgoers. They're just Christians.
ni Wakristo tu, wale wanaingia tu kanisani.
The ordinary Christians. Stop being that one.
Wacha kuwa hivyo baridi baridi.
If you're cold
Kama ni baridi na bado uko baridi, Mungu atakubariki.
and you're battling, God will forgive you. But if you lukewarm,
Lakini kama wewe si moto si baridi, hakuna wakati na wewe, hakuna siku maombi yako yatajibika.
He's got no time for you. Your prayers don't get answered. But if you're hot
Lakini kama wewe ni moto
and you're hot with Jesus, you stay hot by fasting and repenting and saying sorry and asking God to correct you,
na wewe ni moto na Yesu, na utaendelea kuwa moto kwa maombi na kutubu na kuomba na kusema pole, na unaomba Mungu akakubadilishe,
you stay hot with Jesus.
utakaa moto na Yesu.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
Give me a wave.
Nipatie mkono, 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 mkono.
That scripture says in Revelation chapter 3:16,
Hiyo andiko linasema katika Ufunuo wa Yohana 3:16,
God vomits
Mungu atakutapika hao watu ambao ni moto baridi, atawatapika.
lukewarm believers. None of your prayers are answered.
Hakuna maombi yako hata moja itajibiwa.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
So stop running after prophets.
Wacha kukimbia kutafuta manabii.
Maybe the demons will answer your prayers.
Labda mapepo yatajibu maombi yako, labda waganga watajibu maombi yako,
Maybe the witches will answer your prayers. But God, Father Supreme, will not.
lakini Mungu aishie juu mbinguni hatajibu maombi yako.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
Give me a wave.
Nipatie mkono.
So in Amos or Amos chapter 5 Verse 21,
Katika Amosi 5:21
God says he hates people that puts a performance and pretends.
Mungu anasema anachukia watu ambao wanapenda kujidanganya, kujifanya, kujipendekeza.
Since I'm born again,
Wakati nimeokoka
for these 12 years,
kwa hizi miaka 12,
I've seen so many pastors and prophets who are
pretend. Kwa hizi miaka 12 ambazo ameokoka, ameona wachungaji wengi, wanabii wengi ambao wale wanapenda kujifanya, kujipendekeza.
pretenders. I saw many in Nigeria and Ghana and South Africa, and I'm seeing a lot in Kenya.
Wengine Nigeria, South Africa, anaona wengi sana hapa Kenya.
Please, people, let's not do that.
Tafadhali watu, wacha tusifanye hivyo.
Let's not pretend.
Wacha tusijidanganye.
We are holy.
Sisi ndio watakatifu, sisi ndio watakatifu.
We are spiritual. Please do not.
Tafadhali,
You're deceiving yourself.
unajidanganya,
You're not deceiving Jesus.
haudanganyi Mungu,
You are not deceiving Jesus.
haudanganyi Mungu, unajidanganya wewe peke.
You're deceiving yourself. God hates
Mungu anachukia
people who lack sincerity.
wale watu ambao wanakosa uaminifu.
You are insincere in your spirit.
Ni wewe hauko mwaminifu katika nafsi yako,
Your spirit man.
nafsi yako ya mwanadamu.
Your brain's taken control.
Akili zako zinakutawala
And your brain is influenced by Satan.
na akili zako inakuwa inaongozwa na shetani.
Jesus is still in you.
Yesu yuko bado ndani yako,
He can't even connect to you because your brain is gone into a sense of insincerity.
haezi hata kukufikia kwa sababu akili zako zimeenda kwa kutokuamini.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
Please take note of that.
Tafadhali weka angilisho,
Check how sincere you are to God.
angalia jinsi ulivyo mwaminifu mbele za Mungu.
When you walk in here,
Wakati unatembea hapa,
are you coming to worship
je, unakuja kumwabudu Mungu, Mungu wako ambaye alikuumba,
your God or create an impression or get attention upon yourself?
ama unataka ili watu wakujue?
Check your spirit.
Jiangalie nafsi yako.
Those are the reasons why you are not intimate with God.
Hizo ndio sababu kwa nini hauko karibu na Mungu.
Hebrews chapter 3, verse 18 to 15.
Waibrania 3:8-15,
For those that are going to teach, take down the scriptures.
kwa wale ambao wanaandika, andika chini hii.
We have a problem with our mindset.
Tuko na shida na akili zetu jinsi tunavyofikiria.
When we're supposed to have the mind of Christ,
Hiyo wakati tutakuwa tukiwa na akili za Kristo, hizo na fikira za Kristo,
the thoughts of Christ, the feelings and the purposes of his heart,
akili na hiyo mawazo na baraka na ahadi za Mungu,
we do not walk with the mind of Christ. We do not walk with his personality.
hatutembei na akili za Mungu, hatutembei katika akili za Mungu.
Are you listening?
Je, mnanisikiza?
When we are born again,
Wakati tunapozaliwa sisi tumefanyika wapya ndani ya Kristo.
we are a new creation in Christ. We're supposed to let Christ increase in us and we decrease in Christ.
Inatakana Yesu aendelee kuinuka ndani yetu na sisi tukipunguka ndani yake.
But what we do, we increase our personality in Christ.
Lakini tunafanya nini? Tunaendelea kujiinua ndani ya Kristo.
So what must Jesus do?
So Yesu anafanya nini?
He's not a forcing God.
Si Mungu akulazimisha, basi anarudi nyuma.
He just takes back seat. Are you listening?
Je, mnanisikiza?
So the scripture says, Father God, I pray Jesus increases in me and I decrease in Jesus.
Hivyo Biblia inasema, Mungu Baba, naomba Yesu aendelee kuzidi ndani yangu na mimi niendelea kushuka ndani yake.
Why is it opposite?
Mbona imekuwa imebadilishwa?
Ask yourself now, why is it opposite?
Jiulize saizi, mbona imekuwa tofauti?
Why is you increasing more in Jesus than Jesus increasing in you?
Mbona wewe unaendelea kupanda zaidi ndani ya Yesu na si Yesu ndani yako?
Are you listening to what I'm saying?
Jiangalie na ujiulize.
You went through instant transformation.
Umeenda hivi mara moja ndio ukabadilishwa.
God did a complete change in you.
Mungu bado hajamaliza kukubadilisha,
But you walked out from here And you went out there and you went again from where you came.
Lakini ulitembea hapa nje na ukaenda hapa nje na ukaenda tena kutoka kule ulitokea.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
How do you expect God to be intimate with you?
Je, unataka Mungu akutumie?
How do you expect God to be intimate with you?
Je, unataka Mungu akuwe karibu na wewe kivipi?
How hear God?
Wewe utasikiaje Mungu?
Would you take note of that?
Je, utanukuu hii?
And if you're guilty,
Je, unasikia unahukumika?
start thinking about changes.
Anza kufikiria kuhusu mabadiliko.
These are the blocks in our brains
Hizi ni vitu ambazo zinafunga akili zetu,
created by Satan, because he controls our willpower.
ambazo zimejengwa na shetani. Kwa sababu shetani anaongoza akili zetu.
When you fail to control your willpower,
Wakati unakosa kujizuia, shetani anakusaidia.
Satan helps you. Did you hear that?
Je, ulisikia hiyo?
This beautiful Father in heaven,
Huyu Mungu ambaye ni wa mbinguni alituumba,
He created us. He controls everything in us.
anatuongoza kwa kila kitu ndani ya maisha yetu.
The number of times we take in oxygen,
Wakati tunapumua,
the number of times our heart beats,
wakati roho zetu zinagonga,
the number of times our cells
wakati viungo zetu za mwili zinafanya kazi, ambayo miili zetu akili zetu, kila kitu.
regenerate, our brains, everything. But this beautiful God, He left our mind vacant.
Lakini huyu Mungu aliacha akili zetu wazi,
And Satan knows that.
na shetani anajua hivyo.
That's why Adam and Eve fell
Ndio sababu Adamu na Hawa walianguka, na Mungu naye
and got seduced by Satan. Are you listening?
akakubalika.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
So Satan, from the beginning of time, he knows our minds.
Kwa hivyo shetani kuanzia kitambo anajua akili zetu, anaweza tuongoza.
He can control. Some of you starting to go off to sleep.
Wengine wanaenda,
He's telling you in your mind, this is not for you.
wengine wenu wameanza kulala, maanake ameshika akili zako. Hii si yako,
You're doing the right things.
au unafanya kitu kizuri.
You came here to waste your time.
Ulikuja hapa kumaliza wakati wako.
Listen to that Indian woman.
Sikiza.
That's what Satan's telling you right now.
Hivyo ndio shetani anakuambia.
But I'm telling you what God's telling you.
Lakini nakwambia kile Mungu anasema.
God's telling you time to change.
Mungu anakuambia ni wakati wa kubadilika.
If you want to hear God, become intimate with God, these are the changes necessary.
Ukitaka kusikiza Mungu, kuwa karibu na Mungu. Hizi ndizo mabadiliko ambayo Mungu anataka kukupatia.
So we now move on to Matthew 15, verse 18 to 20.
Mathayo 15:18 hadi 20.
In this scripture,
Hapa katika andiko hili
I concluded
naweza andika,
God's against a shaky faith.
Mungu hapendi imani ambayo inatingizika.
For those that got faith in prophecies,
Kwa wale ambao wako na imani katika unabii,
check the quality of your faith.
angalia dhamana ya imani yako.
God gave us all
Mungu alitupatia yote.
faith the size of a mustard seed.
Imani kiasi ya mbegu
It is us that has to grow it
ni sisi tuieneze ikakue,
by being rooted in the Word
kuwa tunaingia chini ndani ya neno na kusoma kila mara neno na kuomba
and meditating and praying and seeking God.
na kutafuta Mungu
Besides the Sunday meetings,
kando na Jumapili, mikutano za Jumapili.
we have to dig deeper into the Word
Lazima tuingie chini chini vilindini katika neno.
and praying more at home than what you do here.
Naomba sana nyumbani kwa kushinda yale mnafanya hapa.
Did you hear that?
Je, umesikia hayo?
So then, the faith that size of a mustard seed
Kwa hivyo, je, imani ambayo ni ndogo kama mpunje
will become as high as Mount Kenya or Mount Kilimanjaro. Did you hear that?
itakuwa kubwa kama mlima Kenya ama mlima Kilimanjaro?
It is you that has to do it.
Ni wewe ambaye unastahili ufanye hivyo, si hawa wachungaji.
It's not these pastors. It is you.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
It is you. It is you. Did you hear that?
Je, ulisikia hiyo?
So God hates a shaky faith.
Mungu anachukia imani ambayo inatingizika.
He hates the people who are ungrateful,
Anachukia watu ambao hawapendi kusema shukurani,
who are refusing to ask him for forgiveness,
wale wanakataa kuomba msamaha,
who are easily lured by friends, who are easily lured away. Lured away means taken away.
wale ambao wako tayari kupotoshwa na marafiki,
Rather than hearing God,
Bila kusikiza Mungu
and seeking God in the Bible, they'll go and talk to this lady, that lady, that man, this man.
na kutafuta Mungu katika Biblia, anaweza ongea na huyu dada, huyu ndugu na huyu mama pale,
As children of God, are you listening?
kama watoto wa Mungu.
So you get taken away
So hivyo ni rahisi wewe kupotoshwa,
because Satan's very happy what you're doing.
kwa sababu shetani anafurahia kwa yale unafanya,
And your friends will always be there to give you advice.
na marafiki zako watakuwa pale kukupatia mausia,
And 9 out of 10, they're not strong in the Lord.
na 9 juu ya 10 ya hao hawako wakamilifu ndani ya Kristo, watakuchafua akili zako.
They will corrupt your mind. That's Satan's plan.
Hiyo ndio mipango ya shetani.
So therefore,
Kwa hivyo
you seem to defile all God's plan in your life.
unajifanya unachafua mipango za Mungu ndani ya maisha yako.
In Hebrews chapter 6, verse 4 to 6,
Waibrania 6:4-6.
some of us have backslided.
Wengine wetu tumerudi nyuma,
Some of us, God tells us in our heart not to do it.
wengine waliamua kutofanya mapenzi ya Mungu, wengine bado wanafanya,
We still will do it. And we then start rejecting God.
alafu tunafika wakati tunaanza kukataa Mungu.
He tells us not to marry that woman or the man.
Unapata Mungu anakataza usioe ule mwanamke ama usiolewe na huyu mwanaume, anakupatia hata ndoto na maono,
He gives you visions and dreams. Or he'll get a few people to advise you not to do it.
ama anatuma watu mbele yako wakuja wakakupatia mawaidha,
But you'll still marry that woman or the man.
lakini bado utaenda uolewe na huyo jamaa.
And then you're disappointed.
Alafu jinsi baadaye utavyo roho yako unavunjwa,
And then you're heartbroken. Why didn't God help me?
mbona Mungu hakunisaidia?
So it is hard to regain
Kwa hivyo ni ngumu tena
if you backslided to get confidence in God again.
wakati umeanguka kupata tena nguvu katika Kristo na kupanda.
If that's you, fast and ask God
Kama huyu ni wewe, omba, funga na kuomba, ulize Mungu akusamehe.
to forgive you. Because then the communication is open.
Kwa hivyo uhusiano na mawasiliano wewe na Mungu utarudia.
It needs a lot of repentance, crying to God.
Itahitaji sana kutubu, kulia mbele za Mungu.
And then
Na hivyo
the other type of people that can't come intimate to God
wengine ambao hawawezi wakakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, yale Mungu ambaye anatoa
is what God describes in 1 Peter chapter 5, 8 to 9.
Petero wa kwanza 5:8-9,
They are easily swayed
ni wale ambao wanadanganywa haraka
by the roaring lion.
kwa ule simba ambaye ananguruma.
There are a lot of roaring lions around amongst us that are giving twisted theologies.
Kuna simba wengi ambao wananguruma, ambao wanapatiana mahusiano ambayo ni ya kupotosha, ambao wanapatiana vitu za kufurahisha,
They're doing fantastic. Their cults come up
ambao vitu zao zinainuka,
that they're going now only for the pastor's sake.
ambao wanaenda upande wa wachungaji, ambao wanaenda kuchukua wanaume wa Mungu, wachungaji wa Mungu,
They're going for the man of God, man of God, man of God. The focus is gone
wakati akili zao zinapotea kutoka kwa Mungu Baba, Yesu na Roho Mtakatifu.
from Father God, Jesus, Holy Spirit. Did you hear that?
Je, umesikia hiyo?
Because the God we worship and praise, He's a jealous God.
Kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu mwenye wivu.
He's with the blood of His Son,
Kwa damu ya mtoto wake alikununua,
He bought you so that you become His.
kwa hivyo ukapate kuwa wake.
And now you're following other things.
Na sasa unapata vitu zingine.
I'm saying, so we've got a lot of roaring lions around.
Na nimesema kuna simba wengi ambao wananguruma katika huduma,
In the ministry, they are multiplying.
wanaendelea kuzaana.
Your best friend can be a roaring lion.
Rafiki yako wa karibu anaweza kuwa ni simba ambaye ananguruma.
No, don't waste your time reading the Bible.
Hapana, usipatize wakati ukisoma Biblia,
God will still help you.
bado Mungu atakusaidia.
Don't worry about going to church on Sunday.
Usishughulike kwenda kanisani Jumapili, bado unaweza kosa wakati mwingine.
You can miss some. I miss some.
Hata mimi hukosa ingine.
Are you listening to the roaring lion?
Je, unanisikiza kuhusu simba ambaye ananguruma?
It is none other but Satan
Si mwingine lakini shetani
who takes us away.
ambaye anatupotosha.
I have a roaring lion in my house.
Hata yeye ako na simba ambaye ananguruma kwa nyumba yake.
I have a daughter who's 50 years old.
Ako na msichana ambaye ako na miaka 50.
She's a veterinary doctor.
Yeye ni daktari,
My son is a computer engineer.
Kijana yake ni engineer wa computers, pia naye ni simba ambaye inanguruma.
He is a roaring lion. He doesn't want his mother to do what she's doing.
Hataki mamake afanye kile anafanya.
He says in New Zealand, there are many churches.
Anasema kule New Zealand kuna kanisa mingi.
What nonsense that you're going without money to all these places.
Hii ni upumbavu gani? Unaenda bila pesa hizi sehemu zote,
And you go for 3 months at a time.
alafu unaenda miezi 3 kwa wakati.
You don't know where you're sleeping, what you're eating, and you're doing whatever.
Wewe unajua unalala wapi? Kwa kile unakula na kile unafanya.
That's not what Jesus wants you to do.
Hiyo si kile Mungu anataka ufanye.
Mother, use wisdom.
Mama, tumia akili.
Mother, use integrity.
Mama, tumia hekima.
You've given up everything.
Umepatiana kila kitu.
You've given all the money to the ministry.
Umepatiana pesa zako zote katika huduma.
Now you're wearing second-hand clothes.
Sasa hivi unavaa nguo za mtumba.
And you're relying on people to donate.
Alafu unategemea watu wakusaidie.
This is a joke, Mom.
Hii ni mchezo mama.
Do you hear the roaring lion?
Umeona simba akinguruma?
Do you hear the roaring lion?
Aha, umesikia simba akinguruma?
Satan's using my own son.
Shetani anatumia mtoto wangu wa kiume.
He's born again,
Ameokoka
but he's a lukewarm Christian.
lakini ni moto baridi.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
When the pastor says something that's not pleasing, he doesn't go to church.
Wakati mchungaji anasema kitu ambaye haifurahishi, haendi kanisa tena.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
But I am praying that when something happens to me, he will go to the ends of the earth and talk about Jesus and not about computers.
Lakini naomba kitu ambacho kitanitendekea, atarudi katika nchi ambaye ataongea juu ya Yesu, lakini si mambo na kompyuta.
That is my prayer.
Hiyo ndio ombi lake.
He can call me a stupid mother.
Anaweza niita mama mpumbavu, anaweza mwita mama mpumbavu, anamwita mama mwazimu, ni sawa.
He can call me an idiot mother. He can call me mad. It's fine. I will do what my God says.
Atafanya kile Mungu wake amesema afanye.
Because he's my son, I'm not prepared to hear him.
Kwa sababu ni kijana wangu, siko tayari kumsikiza.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
Okay, so let's just go. I need to move forward because I have to go.
Lazima nimalize, lazima niondoke.
So did you identify these things?
Je, unajifahamisha na maneno haya?
And the other last one is when we focus on material things,
Na ya mwisho, wakati tunaangalia kwa vitu za dunia, kwa shilingi ya Kenya na dola ya Amerika,
on the Kenyan shillings and the US dollars, when we start looking on that end
wakati tunapoangalia mambo na fedha
and we don't rely on Jehovah Jireh,
na tumtumainie Mungu
and we come forward
na tunakuja mbele
and run after people who's going to prophesy on prosperity,
na tukimbilia manabii ambao watakuja kutuambia kuhusu kubarikiwa na kuendelea, hiyo ni makosa gani tunayoyafanya?
what a mistake we're making. God loves us
Mungu anatupenda,
to come back to his plans.
tumrudie katika mipango zake.
His plan from the beginning of time
Mipango yake kuanzia mwanzo,
to allow his son to come and live in you
kuacha mtoto wake aje aishi ndani yetu
and the Holy Spirit to lead you on.
na Roho Mtakatifu akatuongoze,
He gave mankind a second chance.
na akapatia mwanadamu nafasi ya pili.
He took us away from our wherever we were, and he brought us into his kingdom.
Alitutoa kule tulikokuwa na akatuleta katika hii.
He wants us to have kingdom mindset.
Anataka tuwe na akili za
If he is the King of Kings,
kingdom. Kama yeye ni Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme,
that makes us princes and princesses.
hiyo inamaanisha sisi ni maprince na maprincess, malikia na
We should have kingdom culture.
lazima tuwe na akili za
We should have not Kenya culture.
sio akili ya Kikenya.
We should have kingdom culture.
Tuwe na akili ya kiufalme.
We should be ambassadors of heaven on earth.
Lazima tuwe ni onyesho la mbinguni hapa duniani.
Right here in Kenya. We should be true disciples of Jesus.
Lazima tuwe wafuasi kamili wa Yesu.
That's what he wants us to do.
Hivyo ndivyo Mungu anataka.
He wants us to be true disciples of Jesus and then go make disciples.
Anataka tuwe kweli wafuasi wake na twende nje tukalete wafuasi wengine.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
That's his plan.
Hiyo ndio mpango wake.
The more you do something for him, the more he rewards you.
Wakati unafanya kitu kwake na zaidi anakupatia.
He's waiting for you to do something,
Anakungojea ufanye kitu, alafu atakujibu na atakubariki.
and then he'll reward you. He's waiting for your 20, your 80%
Anangojea asilimia 80 yako kujitoa katika kazi yake, alafu aweke 20.
commitment, and he'll put his 20%. Are you listening?
Je, unanisikiza?
He's waiting for your 80%
Anangojea asilimia 80 yako
submission
Ukae chini yake,
Correction, teaching,
ukuwe wa kurekebika, ukuwe wa kufunzwa na kufanya kile anataka ufanye.
and doing what He wants you to do. He'll do the 20%.
Yeye atafanya 20%, siyo njia nyingine.
It's not the other way around. If you are being taught that way, please change that church.
Kama ulikuwa umefunzwa hivyo, tafadhali badilisha kanisa.
If your church is saying anointing, anointing, gift, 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 prophecy, prophecy, prophecy,
Kama kanisa lako ni za kuambia mambo ya upako, upako, baraka, baraka na unabii, toka pale.
everything written in the Bible
Chochote ambacho kimeandikwa katika Biblia,
is over 5,000 promises.
zaidi ya ahadi ni 5,000.
It is only for the children of God
Ni vile tu ya watoto wa Mungu ambao wanatembea katika njia zake.
who are walking in His statutes. Did you hear that?
Je, ulisikia hiyo?
Did you hear that?
Je, ulisikia hiyo?
Did you hear that?
Je, ulisikia hiyo?
Now you wonder why your prayer is not answered.
Ndio sababu unajiuliza mbona maombi yangu hayajibiwi?
It is time to check your spirits.
Ni wakati utajiangalia we mwenyewe
In order to come closer to God,
ili ukuje karibu na Mungu.
work on your salvation.
Angalia kuhusu wokovu wako.
Go back to the day when you were born again.
Rudi kwa wakati wako ambapo uliokoka.
Ask God, what made me change?
Uliza Mungu, ni nini ilifanya nikabadilika?
Help me to transform.
Nisaidie nibadilike.
Help me to renew my mind.
Nisaidie nibadilike akili zangu.
Cry out.
Lilia Mungu.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
God's been yearning
Mungu amekuwa
from the beginning of time
kuanzia nyakati za enzi ili awe karibu na wewe.
to be close to human beings. That's why He created Adam and Eve.
Hivyo ndio sababu alimpenda Adamu na Eva.
That's why He created us.
Hivyo ndio sababu ametupenda sisi.
He didn't want heaven alone.
Hakutaka akae mbinguni peke yake.
That's why He sacrificed His Son.
Hivyo ndio sababu alipatiana mwana wake wa pekee.
That through the Spirit of His Son,
Akaachilia roho wa mtoto wake
we would be reconciled and be made one again.
ili tukapate kupatanishwa na yeye, ili tukapate kufanyika mmoja tena.
We would call Him Daddy.
Hatutamwita tena Baba, tutamwita Aba Baba,
We would call Him Abba Father. We would call Him Father.
tutamwita Baba, atatuita vijana na watoto wake.
He can call us son or daughter. Are you listening?
Je, unanisikiza?
God wanted us back.
Mungu anatutaka turudi.
There are 5 billion people in the world
Bilioni 5 ya watu duniani
that still needs to know this.
lazima wajue neno hili.
They need to know there's a Jesus.
Lazima wajue kuna Yesu.
That they need to know there's a one true God.
Lazima wajue kuna Mungu mmoja.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
So if you're sitting here in your own swimming pool and rejoicing, how will the world get to know
So wewe kukaa hapa katika maji yako na unafurahia, je, dunia itajua aje
there's a living God?
ya kwamba kuna Mungu aishie, ya kwamba wataangamia kama wamjui Mungu?
That they will perish not knowing God. Are you listening?
Je, mnanisikiza?
If you don't change, and there are people in Nairobi that don't know God in the right way.
Ikiwa utabadilika, na kuna watu hapa Nairobi hawajui Mungu njia ambayo inafaa,
That's why they're becoming Muslims.
ndio sababu wanakuwa Waislamu.
That's why they're returning to the tribal gods.
Hao ndio sababu wanabadilika, wanafuata miungu za mababu zao.
Are you listening?
Kiti nasema
Please change.
Mungu anasema tafadhali badilika,
Get to know Father God.
hivi ukamjue Mungu Baba, hivi ukamjue Yesu, hivi ukamjue Roho Mtakatifu.
Get to know Jesus. Get to know Holy Spirit. They're longing for intimacy with you.
Wanatamani wakuwe na uhusiano wa karibu na wewe.
I ask you, my sisters and brothers,
Na wauliza ndugu zangu, dada zangu,
the steps to intimacy
njia za kuingia katika uhusiano wa karibu na Mungu
is looking at these mistakes,
ni kujiangalia katika makosa yako,
consolidating your faith.
kujiangalia na kushikanisha imani yako.
As he said in Hebrews chapter 11, verse 6,
Wakati anasema katika Ibrania 11:6
by consolidating our faith,
ya kwamba tukijiuliza imani yetu tunafurahisha Mungu.
we please God. We must have an unshakable faith.
Lazima tukue na imani.
Look at your choices.
Angalia katika mawazo yako.
You have a choice today to be in a turning point.
Je, uko na mawazo ya kutengeneza? Uweze ukakuwa na wakati wa kubadilika.
If you've been going this way, please take a right turn.
Kama ulikuwa unaenda pande hii, chukua barabara ya kulia.
It's your choice to dig deeper in the Word,
Ni uamuzi wako kuingia ndani katika neno, kujinufaisha wewe, kuomba sana na kuomba katika ndimi, kufunga na kuomba, kutafuta Mungu katika madhabahu yake, sio katika madhabahu ya wachungaji.
to enrich yourself, to pray longer in tongues, to fast, to seek God on your terms, not on their terms. They've done it.
Wamefanya hivyo.
You seek On your terms.
Wewe tafuta Mungu katika madhabahu yako.
As he said in Exodus 33 verse 12,
Kama vile alisema Kutoka 33:12,
we should be honest and open to our God.
lazima tukue wazi na wakamilifu mbele zake.
Acknowledge your errors, your mistakes, your iniquities, your shortcomings.
Angalia na ufahamu makosa yako, makosa yako, yale madhaifu yako, ile udhaifu wako, ongea na Mungu, muulize akusaidie.
Speak to God. Ask Him to help you. If you fail, then come to the pastors and say, help me to focus upward again.
Ukianguka na urudi kwa wachungaji na uambie nisaidie, niangalie pale juu tena.
Are you listening?
Je, unanisikiza?
That's their job to pray with you.
Hiyo ni kazi yao kukuombea.
They will ask God and deliver you from the spiritual blocks.
Watauliza Mungu na wakutolee kila ambacho kwa pingamizi.
God wants us to spend more time abiding in Him.
Mungu anahitaji tukue na muda mrefu kuwa pamoja naye.
Check how much you're abiding in 24 hours.
Angalia ni muda gani unaochukua mbele ya Mungu.
Most of us like to see television or talk, talk, talk on cell phone
Wengine wetu tunapoona runinga, ongea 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 kwa simu
and go to bed like that.
na uende kwa kitanda umelala hivyo.
The best time to seek God is before you sleep.
Wakati mzuri wa kutafuta Mungu ni kabla hujalala.
You can switch off everything.
Kama utazima kila kitu, umpatie hata masaa mawili katika kutubu, katika kusema asante,
Give Him the 2 hours in repentance, in gratitude, in speaking to Him, hearing Him, and saying how sorry you are.
kuongea na yeye, ukimsikiza na umwambie jinsi ulivyo hiyo ndio wakati mzuri.
That's the best time. In the morning is a time when you do your altar prayers to start your day, to fill in more and start your day.
Asubuhi, hapo asubuhi ndio utafanya mambo yako kwanza siku yako, ujaze zaidi na uanze siku yako.
In the night, you're not in a hurry to go anywhere.
Usiku hauko na mbio ya kwenda popote.
Your sleep should be at least 6 hours.
Angalau usingizi wako ukuwe masaa 6.
I come across Christians
Nimekuja mbele ya Wakristo, lazima walale masaa 8.
must sleep 8 hours. Medically speaking,
Katika
8